Bwana walitaka kujua hawa, maana wana wasiwasi na hili jambo kusema labda kutokea tatizo lolote.
Ndio.
Hivi dua na kuambatana na kuchinja kuna shida yoyote unapomkabidhi Mwenyezi Mungu?
Haina
Nani wanataka wajue hilo?
kuchinja ni sadaka.
Sawa sawa.
Kama mtu anafanya sadaka ya kichinjo kwa ajili ya dua, hiyo haina tatizo.
Sawa sawa. Basi ni hilo tu walitaka kujua.
Hebu nipe ushirikina.
Kuvunja nazi, vitu vyote, nazi na mayai.
Unaulizwa kuvunja nazi, mayai.
Mayai. Kwanza Kristo sio Muislamu bwana.
Hii mayai na nazi mara nyingi inakuwa ni jambo la ushirikina hilo.
Haishirikishi familia. Nyamaza tusikie bana na wewe.
Ndio.
Shirikina huo amesema.
Umekuja kwa sababu kuna mtu hapa ambaye amekuita kwenye familia, si ndio? Sasa alikuita kwa jukumu lipi?
Aliloniita kwa jambo moja tu, kwa sababu anaumwa.
Ehe. Anaumwa.
Ana matatizo. Kwa hiyo tukaja tukamwombea Mungu hapa.
Yeye anaumwa. Kwa alivyokuwa anaumwa ukaja ukamwombea Mungu, si ndio? Alikuwa anaumwa nini? Si ndio? Eh? Alikuwa anaumwa ukaja kumwombea Mungu, si ndio?
Ndio.
Sasa alikuwa anaumwa nini?
Anaumwa mambo haya ya Kiswahili za kusema, kwa sababu anasema halali usiku wala mchana.
Halali
Anahangaika, anatabika. Kwa hiyo tunapomuomba Mwenyezi Mungu
usiku wala mchana. Kwamba kutokulala usiku au mchana kunasababishwa labda na mambo ya giza, si ndio? Kwa hiyo wewe ukaja kwa ajili ya kumfanyia dua.
kumwombea Mungu kumfanyia sawa sawa, itamfanya akae sawa kabisa.
Dua ambayo itamsaidia yeye aweze kuishi kwa amani. Sawa ndio? Haya. Hilo ni sawa. Kwa hiyo dua hiyo ni asili.
Dua kama dua tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Dua mnamuomba Mwenyezi Mungu.
Dua kama dua tunamuomba Mwenyezi Mungu na taratibu.
Kwa hiyo umekuja hapa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu ambaye wewe unamwamini.
Kabisa.
Na huyu bwana ni Muislamu, si ndio? Na wewe ni Muislamu.
Kabisa.
Kwa hiyo dua ile kumhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani
Kwa sababu sote Mungu tunamjua. Au sote tunamtegemea wewe.
inafanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Haya. Kwa sababu wewe ni Muislamu na wewe ni Muislamu, jamani tunahojiana hapa si ni watu wenye akili bana.
Tunakusikiliza.
Huyu mtu ni mtu ambaye ni Muislamu, wewe si Muislamu?
Kabisa.
Na huyu Muislamu.
Muislamu hapo.
Kwa hiyo amekuja kuomba dua ya Kiislamu ili ishu ya mambo ya giza yanayomsumbua yaweze kuondoka, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ulipofika ukafanya dua.
Ndio.
Na utaratibu wa dua ya Kiislamu una ukoje?
Utaratibu wa dua inategemea na dua yenyewe. Kama kuna tatizo, unasoma ile dua, ikishafikia sehemu yake unakuwa unachinja kwa kumkabidhi Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa hiyo dua hiyo lazima yaambatane na kuchinja. Okay. Sawa sawa. Na pale
Pale tulichimba kwa sababu tulivyokuwa tuwatengeza ule mbuzi, tulitaka kufukia yale matakataka, mavi, maneni. Sasa alivyoona ile, kwa sababu tumemaliza dua, kuna nazi, kuna nini, nikachukua tu pale mimi nikayaeka pale, tukaomba ruksa tufukie, tukafukia.
Kwa hiyo kwenye hiyo shimo huko ndani kuna nini?
Damu na nazi na mayai.
Hakuna kitu kusema labda ni nazi ambazo tumeokota, nikasema labda hamna pa kutupa, nikaziweka.
Nazi. Nazi ambayo imepatikana, maana huku sio pwani sasa.
Unapo nazi nimechukua hapo magengeni.
Magengeni. Kwa hiyo kwenye hilo shimo kuna nazi na
Na damu.
mayai. Okay, sasa bwana, mimi sina mahojiano mengi na marefu.
Ukisema mayai.
Kwa ufupi, huyu bwana ni Muislamu, wewe ni Muislamu.
Kabisa.
Huyu mtu alikuwa anasumbuliwa na mambo ya giza. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, ukaja kwa ajili ya kuja kumwombea na kumuomba Mungu. Na katika dua hiyo ikahusisha kuchinja. Unaona bwana?
Yaani kumkabidhi Mwenyezi Mungu.
Kumkabidhi Mwenyezi Mungu.
Amuondoshee mitihani hiyo.
Jamani, nimefikiri mmeelewa. Huyu bwana ni Muislamu, huyu ni Muislamu. Lakini ana tiba ya asili. Yeye alikuwa anaumwa na anaumwa kitu ambacho ugonjwa huo hauwezi kutibiwa hospitali, labda umuombe kwa Mwenyezi Mungu. Yeye akaja hapa akamsomea dua kwa Mungu wake. Katika kusoma dua kwa Mungu wake, hiyo dua yake kwa mujibu wa taratibu zake, kwa sababu ana leseni ya tiba asili, lazima iambatane na nini? Na kuchinja. Hapo kilichofukiwa hapo ni manyoya.
Hamna manyoya.
Mayai, nazi na damu.
Ni madude tu ambayo yamevunjika tumeweka kwa sababu tuliomba ruksa mapema.
Tumeona kilichofukiwa mwenyekiti. Tumekiona kilichofukiwa. Kwamba kuna nazi iliyovunjwa.
Iliyovunjwa. Ndio maana nikamwambia kama wasiwasi tufukue.
Tumekuta kuna maganda ya mayai ambayo inaashiria kwamba kuna yai lilivunjwa.
Na damu sasa hii ambayo ilikuwa imetiririka hapa wakapangua na beleshi wakaifukia kule, lakini kabla ya kufukia lile shimo tumelikuta limejazwa maji kabisa, kwamba ni kama kidimbwi fulani la maji. Kwa hiyo tumekiona kilichofukiwa kwamba ni damu ya huyu mbuzi aliyechinjwa pamoja na yai ambayo linaonekana limevunjwa na nazi ambayo imevunjwa, ndivyo vilivyofukiwa pale. Lakini shimo tulivyolikuta, maana tumelikuta sisi limejazwa maji, imekuwa kama dimbwi la maji, ndio sasa likafukiwa pale.
Sasa kwa sababu mimi sio muumini ya dini ya Kiislamu, sijajua hiyo dua kama inahusisha hivyo vitu. Labda mimi ni Mkristo kwa kweli, sio Muislamu.
Tuombe kifamilia.
Kwa
Tunaomba kifamilia maana
Sisi familia ndio imewahitaji. Kwa hiyo tungeomba tuzungumze shaka tulionayo. Shaka tulionayo kwa sababu tuna shaka. Tuna mashaka.
Shaka. Kwamba wewe kwa sababu ni katibu wa hii familia uongee shaka ulionayo.
Shaka tulionayo. Sio kwa sababu siongei kama katibu kwamba shaka ni ya kwangu. Shaka ni ya familia nzima.
Boma nzima.
Boma nzima. Sawa? Kwanza tuko kwenye msiba sisi. Nafikiri unafikiri kwamba tulizika jana. Tuko kwenye msiba, leo ndio tunaanua Tanga. Na Kizito aliyefariki ni mdogo wake, kwa sababu ni mtoto wa mzee Eliudi ndiye amefariki. Na Kizito kuanzia kila msiba ukitokea yeye hashiriki kwa chochote. Na sisi tulikuwa tuna, baada ya huu msiba lazima tulikuwa tukae tuangalie kwamba nini hichi, kwa sababu mwaka hujaisha tumeshapoteza watu wanne. Sasa kwa sababu sisi hizi imani hatuzijui na inaonekana hii ni ramli hii ni ramli. Tukawa tunatia shaka kwamba labda hivi vitu pia pengine vinahusika kuwa vinaleta matatizo kwenye boma letu. Kwa sababu hivi vitu sisi ni Wakristo by nature, hatujui haya mambo kabisa.
Msiba ni wa yule aliyeumwa na nyoka akafa.
Hapana. Kuna binti wa mzee Eliudi Fanuel aliyezikwa jana, leo ndio tunanua Tanga. Leo ndio tunaanua Tanga na wamefariki watu wawili, mama na mtoto. Sasa kama mtu yuko kwenye msiba, yeye yuko kwenye waganga na hatujawahi kumuona, kwa nini tusitie shaka kama wanadamu? Na hivi vitu sisi kwenye jamii yetu masuala ya uganga, maana huu ni uganga iti. Sisi hatujui, hatuelewi. Kwa hiyo ndio maana ikatupa wasiwasi kwamba kwa nini huyu mtu, sisi tuko kwenye maombolezo, yeye yupo na mambo haya. Lakini pia ukiangalia ibada iliyofanyika imehusisha damu na imehusisha nazi, na tunasikia kwamba tu kwamba kwa waganga nazi inahusika na mayai yanahusika. Tunasikiaga sikiaga. Hata tukiangalia hata kwenye vyombo vya habari, maana tunapitia YouTube saa zingine. Kwa hiyo ukiangalia mazingira, hili jambo ni la kiuganga. Sasa tukajiuliza pengine labda tunalogana huku kwenye boma. Kwa hiyo hapa tuangalie tu kwamba imeshafanyika. Lakini sisi familia ya mzee Fanuel Nonjat tuna mashaka tusije tukapatwa na lolote. Kwa hiyo shehe, kama we ni shehe, kama umefanya hii ibada, tuna mashaka na tusije tukaona madhara yoyote kwenye boma letu, aidha kwa watoto au kwa watu wazima au kwa kitu chochote, kwa sababu tuna mashaka.
Asante.
Sawa.
Mimi kwa majina naitwa Noeli Lota.
Wewe ndiye mwenyekiti wa boma, sio?
Ni mwenyekiti wa boma la Fanuel. Hili jambo ni jipya kwetu. Ni jipya kabisa, na hili jambo linatupa wasiwasi kutokana na matatizo tunayoyapata. Tumezika juzi, tumezika kipindi cha nyuma, lakini huyu bwana hashiriki kwenye misiba. Sasa tukaona kwamba je, kinachofanyika au mazingira yanayofanyika ndani ya hili boma linakuwa linahusisha na vifo vinavyotokea. Basi mimi nilitoka asubuhi nikapigiwa simu nikiwa kama mwenyekiti, nikaambiwa kuna jambo limetokea katika eneo hili. Nikatoka huko nilikotoka, nikafika mahali hapa. Nilipofika nikaanza kukutana na nazi kule. Nimekuja nimekutana na shimo hapo lenye maji. Nimekuja nimekutana na damu maeneo ya hapa hivi. Nikaja nikakutana na huyu bwana, huyu mganga pamoja na msaidizi wake wako hapo wanachinja. Nikawauliza, nikawaambia mnachofanya ni nini? Wakaniambia tunafanya ibada. Sawa, nikamuita mwenye boma nikamuuliza, je, kinachofanyika hapa ni nini? Akasema mimi naumwa, nimeamua kufanya mambo yangu. Nikamwambia sawa, lakini je, haina madhara kwa familia? Akasema haina madhara. Nikaachana naye, nikaanza kumuhoji huyu bwana. Nikaanza kumuhoji mganga, nikamuuliza, hiki kitu unachokifanya hakitakuwa na madhara ndani ya boma au ndani ya familia? Akaniambia haina. Basi nikaona ili isiishie kwangu, nikamuita katibu. Tukaona isiishie kwa viongozi, tukawaita wazee wakubwa, akiwepo baba mdogo pale. Alipokuja ndo tukaendelea kuwahoji hao watu.
Hatima ya yote ndio tukakupigia wewe, tukampigia balozi aje kwa ajili ya hili. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, tumekutana na hivyo vitu hapa: mayai, nyama, damu na nazi.